Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la stadi za kazi, na leo tutajifunza mada yetu inayohusu kumlinda mlaji na kuvutia wateja. Ulivyokuwa darasa la sita uliweza kujifunza kuhusu aina mbalimbali za wateja pamoja wateja wa huduma na bidhaa. Pia uliweza kujifunza njia za utungaji wa bidhaa na vifaa vya kupimia pamoja na kukabiliana na udanganyifu katika biashara. Vile vile katika sura hii utajifunza namna ya kumlinda mlaji dhidi ya bidhaa zilizochotola na mbinu za kuvutia wateja. Pia maarifa na ujuzi utakaoupata utakusaidia kuendesha shughuli mbalimbali. Muda au tarehe ya kuchotola kwa bidhaa ni muda au tarehe ambayo bidhaa inahusika inakuwa imekwisha muda wake wa matumizi. Tunapozungumzia kuhusu bidhaa chotola, ni bidhaa ambayo inakuwa imekwisha muda wake wa matumizi. Mfano, bidhaa hizo zinaweza zikawa vyakula, vipodozi, dawa na vifaa vya tiba. Hii inamaanisha kwamba bidhaa hizi hazipaswi kutumiwa tena, kwani zimekwisha kwisha muda wake na zimekwisha haribika, hivyo inaweza kuwa imebaki kuwa sumu. Vile vile inatakiwa kuonyesha muda wa kuchotola kwa bidhaa ni jambo la lazima na si Tanzania tu. Mtu yeyote anayezalisha bidhaa fulani utakiwa kuonyesha muda ambao bidhaa yake imeweza kuchotola ili aweze kuwasaidia wateja wake na kuweza kusaidia afya ya mlaji. Vile vile muda wa kuchotola kwa bidhaa mara nyingi huandikwa kwenye bidhaa moja kwa moja kati ya zifuatazo, kwamba kila bidhaa unayonunua lazima iwe imeandikiwa tarehe ya kuchotola. Mfano, kipengele cha kwanza sema tarehe ya kuchotola kwa lugha ya Kiingereza hupendwa kuandikwa kama expiry date au kwa kifupi huandikwa ED. E ikimaanisha kama kumalizika kwa matumizi ya bidhaa yake. Na hivyo unavyoshika bidhaa na kuweza kuona neno limeandikwa expired date au limeandikwa ED, utatakiwa kuacha kutumia bidhaa yake kama muda wake uliokuwa umeonyeshwa pale utakuwa umeishwa. Vile vile kuchotola kwa lugha ya Kiingereza huandikwa expire na hufupishwa kwa kuandikwa EXP au E. Hii itaonyesha muda wa kumalizika matumizi ya bidhaa inayohusika, hivyo hupaswi kutumia tena. Bora kabla ya kuwa lugha ya Kiingereza huandikwa best before, kwamba au kwa kifupi huandikwa BB. Kumbe bidhaa ambayo imeandikwa bora kabla ya kubadilishwa lugha kwa lugha ya Kiingereza iliandikwa best before au best and before au kwa kifupi BB. Hii huonyesha tarehe ambayo bidhaa haitakuwa tena na ubora uliokusudiwa. Hii kwa kawaida hutumiwa hasa kwa vyakula vilivyookwa, nafaka zilizosindikwa na vyakula vilivyofungashwa kwenye makopo. Vile vile huweza kuandika uza hadi ifikapo kwa lugha ya Kiingereza huandikwa sell by. Kwenye baadhi ya bidhaa huweza kuandika kwa Kiswahili uza hadi ifikapo, lakini kwa Kiingereza huweza kuandika sell by kwa kuonyesha muda mbele ambao ni mwisho kuuza. Namna hii hutumika zaidi kuonyesha hali ya kuchotola kwa vyakula vyenye kuharibika. Vile vile hii kuonyesha tarehe ambayo bidhaa inayohusika haina tena ubora wa kutosha na hivyo haipaswi kutumika na haipaswi kuliwa. Namna hii hutumia hasa kwenye bidhaa kama vile mayai, hamira pamoja na vyakula vilivyohifadhiwa kwenye majokofu. Hivyo tumia hadi ifikapo kwa lugha ya Kiingereza huitwa use by. Na baadhi ya sentensi unaweza kukuta imeandikwa tumia hadi ifikapo kisha kuonyesha muda, lakini kwa lugha ya Kiingereza huweza kuandikwa use by. Hatua za kumlinda mlaji dhidi ya bidhaa chotola. Zipo hatua mbalimbali ambazo unaweza kumlinda mlaji dhidi ya bidhaa chotola. Hivyo basi tunatakiwa kufuata sheria ama kufuata kanuni na sheria, kufuata sheria na kanuni pamoja na kutoa elimu kwa walaji au watumiaji na wajasiriamali juu ya chotola. Vile vile kufuata, ya kwanza ni kufuata sheria na kanuni, ya pili kutoa elimu kwa walaji na watumiaji na wajasiriamali ili kuongeza uelewa kwa umma juu ya madhara ya kutumia bidhaa ambayo imekwisha chotola Na elimu itakuwa ikitolewa. Wahusika watatoa elimu hiyo ni Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba maarufu kama TBS. Vile vile pamoja na Shirika la Viwango Tanzania. Njia zinazotumika kutoa elimu ni television, nakala mbalimbali, barua pepe, majarida na vitu vingine. Vile vile zipo mbinu mbalimbali zinazotumika kuvutia wateja katika biashara hizo. Ya kwanza ni kupiga mbiu, tukimaanisha kwamba unaweza kupiga mbiu hii ya sauti kupazwa kwa kutumia vyombo maalum kwa lengo la kuwafikishia watu wengi ujumbe juu ya bidhaa ambayo umeamua kuitangaza na kuweza kuwafikia kwa wingi. Vile vile mikutano, semina na makongamano ya kibiashara. Hii ni mbinu nyingine ambayo itakusaidia wewe mwenyewe kuweza kutangaza biashara yako na kuweza kupata wateja walio tayari na wasiokuwa tayari. Lengo ni mikutano. Ingine kutumia vipeperushi na kadi za biashara. Hiyo ni moja ya njia nyingine ambayo unaweza kuitumia kusambaza taarifa za biashara yako. Pia matumizi ya simu, tunaamini kwamba katika simu zetu wengi tunatumia simu janja maarufu kama smartphone. Simu hizo unaweza kujiunga katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo unaweza ukatupia bidhaa yako ama unaweza ukaweka bidhaa yako na kisha kuweza kuonwa na watu wengi. Vile vile vyombo vya habari kama vile television na kadhalika. Vile vile maonyesho ya biashara, mfano katika kipindi hiki cha Sabasaba utaanza kuonyesha bidhaa yako ambayo unaiuza wewe mwenyewe. Vile vile pia kitu kingine ni kutoa zawadi ya bidhaa au huduma, kwamba mtu anapotaka kununua kitu unatoa zawadi ya bidhaa au huduma kwa kushusha asilimia fulani ya bei ya bidhaa yako, vile vile kupunguza bei ya bidhaa. Lengo lako ni kuwavutia wateja. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kujibu maswali yafuatayo. Swali la kwanza linasema, iwapo utatumia mbinu ya kupunguza bei ili kuwavutia wateja, ni nini kitatokea? Kama mtu ukiamua kutumia mbinu ya kupunguza bei kwa lengo la kuvutia wateja, ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea? Swali la pili nasema, je, kuna faida gani za kutumia mitandao ya kijamii katika kuvutia wateja? Utatakiwa kutaja. Vile vile, je, ni kwa namna gani mjasiriamali anatakiwa kumlinda mteja dhidi ya matumizi ya bidhaa zilizochotola? Utatakiwa kuandika njia. Vile vile, kwa nini tunashauriwa kutumia lugha nzuri ili tuweze kuwavutia wateja? Utajaza. Pia ni nini umuhimu wa mlaji au mtumiaji kuzingatia muda wa kuchotola kwa bidhaa? Utatakiwa ujaze kama tulivyoweza kujifunza. Pia je, ni kwa namna gani mjasiriamali anaweza kutumia simu ya mkononi kuvutia wateja? Utatakiwa kueleza. Pia ni zipi sifa za kipeperushi bora cha kuvutia wateja? Vile vile utatakiwa kutaja. Na kingine ni je, ni mambo gani huonyesha kuwa mjasiriamali ni mwaminifu, na uelezee mambo manne. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana tena katika kipindi kingine.
Purchase your tracks today.